Wataalamu wa Umoja wa Mataifa juma hili walielezea wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu nchini Burundi, ikiwa ni pamoja na mashambulizi dhidi ya wapinzani wa kisiasa. Undani wa taarifa hii na mwanahabari wetu Emmanuel Makundi.
Kwa mujibu wa wataalamu hao, vitendo hivi vinatekelezwa na maofisa wa usalama wa serikali au watu binafsi wanaofanya kazi kwa kushirikiana na mamlaka, huku wahusika wakishindwa kuchukuliwa hatua. Wataalamu hao wanasema kati ya Januari mwaka 2024 na Mei 2025, mashirika ya kiraia nchini Burundi yalirekodi angalau matukio 200 ya unyanyasaji wa kijinsia, ikiwa ni pamoja na ubakaji wa watoto. Kwenye taarifa yao, wataalamu hao wa Umoja wa Mataifa wameonyesha kuguswa na ukweli kuwa ukiukwaji huu mkubwa wa haki za binadamu unatumiwa kuwatisha wananchi wakati wa kipindi cha uchaguzi kwa manufaa ya chama tawala. Rais Evariste Ndayishimiye, ambaye aliingia madarakani mwaka 2020 baada ya kifo cha mtangulizi wake Pierre Nkurunziza aliyetawala kwa mkono wa chuma kwa miaka 15, aliahidi kuleta mabadiliko ya mfumo wa utoaji haki. Hata hivyo, miaka 5 baadaye utawala wake unatuhumiwa kukithiri kwa vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu.